Baada ya kumaliza mkutano, wakati anarudi Geita mjini, alikutana na kundi la vijana na watu wengine, watu wazima hivi, wakaanza kumshambulia kwa mawe. Walioanza kushambuliwa katika hali ya kawaida kwa yoyote yule, hata akiwa padri, hata akiwa askofu, hata akiwa mchungaji, ukishambuliwa kwa vyote vile lazima utajilinda. Huwezi ukakaa hivi ukasubiri sasa mvua yote ikinyeshe. Wakati wameshambuliwa, gari la mgombea wetu wa ubunge Mheshimiwa Pendo Peneza lilipigwa jiwe na kioo kikavunjika. Walinzi wake, mlinzi mmoja akawekwa ndani akapigwa sana, lakini dereva wake naye akawekwa ndani amelala pale.
Jana jioni ilitokea rabsha maeneo ya Kasamwa ambazo ilikuwa haina sababu yoyote, na tunasisi siku zote kwamba mnapotoka kwenye kampeni yenu rudi nyumbani. Kwa nini mnafanya maandamano? Jana eneo la Kasamwa pale, baada ya wanachama wa vyama viwili CCM na CHADEMA walitoka kwenye kampeni wakakutana eneo moja, kuna baadhi wamejeruhiwa. Wakati huo jeshi la polisi tuliwasihi mapema, acha wenzenu wapite, nyenye baadaye mfuate baadaye, au mpite njia tofauti, wakakataa. Sasa vitu kama hivyo ni swala la ulinzi na usalama, si la jeshi la polisi peke yetu, hata wewe mwenyewe nafsi yako lazima uwe tayari kuepusha ugomvi, kuepusha shari.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuna changamoto ya mawakala. Tunaipongeza serikali na wakurugenzi wote wa mawakala wetu wamewaapisha vizuri na tunaendelea vizuri. Na kama kuna watu wanatamani kuleta vurugu pengine kwamba na kulea kusingizia kwamba mawakala wamezuiwa, hilo halipo. Hizo ni dalili za mtu kuonekana pengine ameshindwa. Mimi niombe mawakala wetu wako vizuri na serikali yetu imejipanga, tuko vizuri.
Niseme tu kwamba kwa kitu ambacho ninachoweza nikawaambia, ninafahamu kwamba mawakala wangu wamejiandaa kikamilifu, na bahati nzuri sana mawakala wangu wanatoka maeneo husika. Wale ambao watasafiri kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine ni wachache, ni wale ambao wenye ujuzi wa kujilinda wenyewe.